Kwa majina ni Michael, na hii nini ambayo hii mjadala ambayo tunaongelea, I think it is very fit. Lakini kuangalia hii swali nimekuwa nikiifikiria pale dakika kidogo, na I think yote ina come down to shida ambayo ina nini. I think hii ni shida ya system. So si hata necessarily ati ikuwe ni county governments ama national governments, but ni shida yote ni hiyo system. Na I think hii ni hiyo shida iko kwa kila aspect, sio kwa county government, but iko in every aspect of governance ya hii nchi. Na the reason nasema hivyo, na nimefurahi vile nani alikuja hapa hivi na akaongea maneno ya like constitution na hiyo ni yote. Naweza penda kukumbusha watu kwa sababu mara mingi tukiongea huwa tunasahau hii point. Hii nchi jina yake ni gani? Ni the Republic of Kenya. Kwa hivyo inamaanisha kitu ya kwanza, hii nchi ni republic. Republic ni nini? Republic ni pahali ambapo anybody, any citizen wa hiyo nchi ako na right ya kuchukua uongozi ama kitu kama hiyo. Sio watu wa nje, ni watu wa hapa ndani. Ya pili ni si ni watu ambayo tunakuwa governed na constitution. Kwa hivyo inamaanisha sisi ni kitu inaitwa a constitutional republic. Na ukiangalia hiyo constitution yetu inasema kitu ya kwanza, the supreme power belongs to the people. Ya pili inasema hao watu wata act in accordance to hii constitution, maandishi ambayo imeandikwa hapa.
The law.
Na hapo hivyo ndio mwishowe sasa watu wanapendaga kusema we can exercise it directly ama indirectly.
Direct or indirect.
Tuki exercise indirectly inamaanisha tunachaguana, hapo ndio kitu inaitwa democracy. Na sasa hapa ndio hii shida iko. Tumechukua hii kitu inaitwa democracy, tunataka kuiweka hapa juu ya constitution. Lakini democracy is a direct consequence of our constitution. So tunaweza either exercise directly ama indirectly. Na ndio unaona saa hii kile kitu watu wanafanya wakitoa hii makasiriko wako nayo, wana exercise directly.
Indirectly.
So shida hapa hivi ni hii system ya hapo imeharibika, na ndio maana unaona hata ukiapply, ukiangalia any other place, any other aspect ya governance ya nchi, ikiingia kama ni maneno hiyo ya devolution, ni shida ya system. Tuliambiwa kitu ya kwanza, hii kitu ikinini, money will follow function. Hiyo ndio ile kitu yenye iko. Functions ambazo zimepeanwa kwa devolved government, functions zimeenda, yes, pesa haijafuata. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Ukiangalia hawa watu wa UHC, kwa nini wanagoma na wanashinda wakipiga makelele hivyo? Ni kwa nini UHC ilipelekwa kwa counties, lakini pesa ya UHC ikabaki national government? Na ndio maana unaona wanapigana, wanafight hivyo, kwa sababu so how are you going to nini? Governor anaangalia anasema, oh, acha nitaharakisha kidogo. Governor anasema hawa watu umenipatia, lakini mimi sina pesa ya kuwalipa, anarushia hawa, na the same thing ina happen. So and the other thing unaangalia national government is usurping the roles na resources za county government. So when unapata kama hii saa hii, this is the first time hii yenye wanasema budget, hii ndio the first time ya ati actually governors wanapatiwa nini budget almost inawakaribia, na ni kwa sababu ni kama ni kuhongwa wanahongwa. Hizo zingine zote they have always been underfunded. Na ukiangalia hata saa hii kwa the new budget that they are proposing, utaona that kuna shida pia, kwa sababu yes, hata wanasema wajiongezea taxes zingine na wanasema hiyo na hiyo story amesema mpaka ya kufuata nini, lakini pia wamedefund vitu zingine. Education is very, and I will, mimi nitaongelea tu education. Education is a very big, it's an equalizer na ni kitu ya muhimu sana, na ndio ina set apart Kenya na hizi nchi zingine. Na education has been defunded by 80 billion. Unaona hii pesa, alafu bado unarushia mzigo kwa governors. So inamaanisha hii kitu itakuja mara mbili, itakuja uchungu mara mbili. Ya kwanza capitation, national government itaumia, na hapa kwa nini itaumia?
Okay.
So mimi nitasema ni shida ya system, si necessarily ni juu ama chini.
Okay, nataka.